Za referees of course zimeendelea uwanja Mkapa hapa Dar es Salaam, na kundi la kwanza ni idadi ya waamuzi 20. Kuna awamu nyingine ambayo itafuata. Wameanza leo tarehe 3. Of course mafunzo yataenda kwa siku 5 mpaka tarehe 7.
Tarehe 7.
Maanake siku moja kuelekea Kariakoo Derby.
Ni dabi.
Sasa waliosoma Cuba, wengine wanasema Cuba.
Wengine Pakistan.
Wanasema bwana Kariakoo Derby inawezekana VAR ikatumika. Okay,
Ndio maana mafunzo yanaendelea. Ndio maana mafunzo yanaendelea.
Yanaendelea. Sasa tupo naye hapo ofisa habari wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, na mzungumzia Clifford Mario Ndimbo akiweka wazi kiujumla mafunzo ambayo yanaendelea kwa waamuzi na kwa nini umeanza na idadi ya waamuzi 20 na yatachukua muda gani. Huyo hapa Ndimbo akithibitisha juu ya hilo kabla tujaenda kujadili kwenye issue nzima ya Kariakoo Derby hasa matumizi ya VAR.
Kozi ya uamuzi ya VAR au VAR imeanza rasmi leo tarehe 3 na itatamatika tarehe 7 ya mwezi huu wa Machi. Waamuzi 20 wanahudhuria kozi hii ambako ni waamuzi wa katikati pamoja na waamuzi wa pembeni, na kama ambavyo inavyofahamika kwamba kozi hii ni moja kati ya maeneo maalum ambayo inatakiwa kabla ya kuanza programu yoyote ya kuanza kwa matumizi ya VAR, manake ni lazima upite kwenye eneo hilo. Kwa hiyo ndio sasa kwetu kama nchi tunapita hapo kutoa mafunzo hayo kwa waamuzi hao ambao hili ni kundi la kwanza ambalo limeanza, si kwamba ndio tumemaliza, manake ni kwamba tumeanza na waamuzi hao, zitaendelea kozi kama hizo, kwa sababu manake utakapokuwa umeanza matumizi ya VAR, manake ni lazima pia uwe na waamuzi wengi ambao wanaweza kutumia hivyo vifaa ambavyo kwa sasa duniani manake ni moja kati ya vifaa ambavyo vinatumika kuweza kuwasaidia waamuzi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kozi kama hizi zitaendelea kwa mujibu wa maelekezo kama ambavyo inatakiwa kuwa, na kozi hii iko chini ya mkufunzi kutoka FIFA ambaye anatokea pale Misri, ambaye tayari anaendelea na darasa hili.
Okay, huyu ni ofisa habari wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF Clifford Mario Ndimbo akizungumzia issue nzima ya mafunzo ama hii kozi ambayo inaendelea hapa Tanzania ambayo ikiwahusu waamuzi wa Tanzania na mkufunzi kiujumla wa VAR kutokea FIFA ni Tamir Dori, raia wa Misri, huyu ndiye ambaye ameendesha kozi hii, na so far tukio hili linaendelea kama kawaida kwa kuwa ni siku 5 pekee itachukua of course hatamu hii. Lakini hajaishia hapo bwana. Leo waziri wa fedha bwana Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ambaye naye ni sehemu ya wale waendeshaji wa kikosi cha Singida Black Stars, yeye ametoa maoni yake kuhusiana na issue nzima ya VAR hasa kuelekea Kariakoo Derby. Kama inawezekana, akiliomba shirikisho la soka nchini Tanzania TFF ikiwezekana wazungumze na CAF bila kusahau pia FIFA kwa pamoja matumizi kiujumla ama majaribio ya VAR kuelekea kwenye mechi hii ya dabi, na ikiwezekana basi tuanze rasmi kuanzia hapo, na kama kutakuwa kuna changamoto yoyote basi muone Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa ni mtu ambaye anasupport zaidi michezo, na hiyo yote ili kujenga viwanja ambavyo vitaweza ku afford uwepo wa VAR. Mheshimiwa Mwigulu huyu hapa akiomba ombi lake mbele ya Rais wa TFF.
Naona timu yako hauiamini, utakapokula chakula tarehe 7 kula na cha tarehe 8, maana yake patakuwa kwa moto sana. Lakini kwa kuwa nimemwona rais wa federation na CEO wa bodi, niwaombe kama wanaweza wakaongea na wakubwa zao wa CAF pamoja na wakubwa zao wa FIFA, kwa kuwa zile VAR tayari zipo Tanzania hapa hapa, na Mheshimiwa Waziri Mkuu ulienda kukagua na kuzindua, ziko hapa hapa nchini, na mafunzo nimeona kwenye vichwa vya habari wameshafanya, wanaendelea kufanya. Basi wawaombe viongozi wao wa masuala ya mpira waruhusu zianze kutumika tarehe 8 hii hii, kwa sababu tumechoka vilio. Tunataka anayefungwa afungwe na anayeshinda ashinde. Makosa ya kibinadamu yamekuwa mengi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilishangaa siku moja nikaona penalti 3 zimetolewa kwenye kiwanja chenye jina kubwa sana, yaani kiwanja kinaitwa Majaliwa Stadium, alafu bado penalti zikatoka pale pale. Kwa hiyo bora VAR, Mheshimiwa Rais wa Federation, wakuruhusu tu ujaribishie hata kwenye dabi, na baada ya hapo tengeneza mahitaji ya fedha. Rais wetu ni mwanamichezo namba 1 hapa nchini na anafanya haya kwa vitendo. Kama anaweza kujenga maviwanja makubwa, tunaamini hata hayo ya kuweka VAR na kumaliza haya matatizo anaweza akayafanya kwa ufanisi na legacy yake kwenye michezo ikaendelea kutukuka na kukumbukwa. Niwapongeze vijana wetu ambao wameungana nasi leo. Nilitamani sana kupiga nao selfie, lakini kwa sababu ya Jumamosi, ngoja nisiwaponze. Wenyewe endeleeni tu mmalize kwanza hiyo shughuli.
Alikuwepo hapo bwana Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Nasoro Saduni, kina Clement Mzize na wengine wengi wachezaji bwana.
Hapo. Kwa sababu ambao walileta hiyo ilikuwa ni kujaribu kupunguza makosa ya kibinadamu. Kwamba kuna baadhi ya matukio ambayo kwa utashi wa binadamu kawaida ni ngumu kuweza kuyaamua. Kwa sekunde moja tu itokee pale pale ulione. Kwa unahitaji usaidizi ili kuweza kufanya vizuri zaidi. Ni harakati za kujaribu kutafuta
Mwarobaini.
haki zaidi au kupunguza matatizo ambayo yanaonekana ni dunia nzima yapo hivyo. Kwa hata sisi pia tuna huo uhitaji wa kuwa na hiyo teknolojia ili kusaidia waamuzi kuweza kuamua vizuri. Lakini ni jambo ambalo ukiliangalia watu wengi ambao wana apply huwa hawaruki stage, yani wanaenda hatua kwa hatua. Yani ni ngumu sana kwamba wewe uanze kutembea kabla hujatambaa, lazima utembee kwanza, baada hapo utembee.
Acha bwana.
Kwa sababu ukiruka
Hakuna mtu aliyeanza kutembea tu bila kutembea.
stage inawezekana ukubwani kukatambaa.
Okay.
Ndio maana kuna mtu mzima kila anafanya vitu vya ajabu naambia, huu mtoto utakuwa aliruka stage huyu.
Kuna stage aliruka.
Ndio mambo kama haya. Sisi stage ambayo mpaka sasa inatusumbua sana ni stage ya viwanja. Hiyo ni shida sana.
Miundombinu.
Ni miundombinu ya viwanja hiyo ni shida sana.
Unafikiri kwamba kulikuwa kuna uhitaji kuboresha zaidi miundombinu before hatujaingia kwenye issue ya VAR?
Yeah.
Ama VAR ni sehemu ya miundombinu ambayo unaizungumzia?
Hapana, cha kwanza mimi ni miundombinu ya viwanja. Sehemu ya kuchezea imekuwa ni shida sana kwa sababu hata serikali wao wenyewe waliona kama hiyo ni shida.
Sehemu ya kuchezea pitch.
Ndio maana kuna miaka mitatu hapo nyuma kwenye hiyo bajeti yao walihitaji, waliahidi kurekebisha viwanja 7.
Video ilizungumzwa bungeni, eh?
Yes.
Kipindi kile kina Mheshimiwa Festo Sanga.
Ya viwanja viwili vya serikali ambao ni Benjamin Mkapa na Uhuru na vitano vya Chama cha Mapinduzi. Ambao mpaka leo tumeona ni uwanja mmoja tu ambao unaendelea na marekebisho, vingine hivyo bado. Nadhani Tanga.
Ipi Mkwakwani Tanga, eh?
Mkwakwani Tanga kimoja ndio hicho kilianza msimu uliopita, lakini tuliona nguvu ambayo iliweka baada ya kuona Coast amefuzu kwenda hatua ya kucheza kombe la shirikisho. Kwa hata wao pia waliona kwamba kuna haja ya kuweza kutengeneza miundombinu kwanza, tupate kwanza sehemu ya kuchezea ambayo inaruhusu mpira kuchezwa. Baada ya hapo ndo tuje na hatua zingine. Kwa hiyo hata saizi mimi natamani tusiwe na malengo mengi, yani kabla tujalikamilisha hili tunaenda lingine, itafika wakati hayo yote yatatuparia. Tupambane kwanza na hili swala la viwanja tulikamilishe. Issue ya VAR ukitaka iweke kwenye michezo mikubwa, kwa mfano labda Kariakoo Derby, tunajua ni mchezo wa utofauti, ni mchezo ambao unaiuza ligi. Yaani mtu atake asitake, Kariakoo Derby inauza ligi. Ni ngumu sana mtu aliyeko nje ya Tanzania kuifuatilia labda Namungo na Polisi Tanzania, si Namungo na Mbeya City, lakini Kariakoo Derby lazima watu wengi wanakuwa wanatupia macho. Kwa kama ni sehemu moja hapa kuendelea kuibrand league, kupata watu wengi kutoka nje kuweza kuitazama, makampuni kuja kudhamini, tunaweza tukafanya hivyo kwa kuanzia.
Yaani kwa msimu tunahusika na issue moja tu.
Ni moja ni moja sehemu ya kuanzia.
Yaani Simba na Yanga tu basi. Maana haki inahitajika ipatikane kwenye game zote.
Of course inahitaji hapo.
Tumeshuhudia mechi ya Tanzania Prisons na Namungo. Na Soromu Nchua analaumiwa kwamba kafunika tuta ambalo alikustahili kuwa tuta.
Inahitaji vile, lakini hata ukifuatilia kwa wengine ambao wanaanza pia huwa hawaanzagi sehemu zote.
Kwamba yule hana haki ya VAR.
Lazima tu kuna hatua ya kuweza ya kuanzia.
Mi naweza nikakuelewa kwamba kipaumbele kwenye kipaumbele pale naweza nikakuelewa kwamba tulistahili labda tuanze na kitu gani.
Yaani issue ya viwanja
Kwamba tuanze eneo la kuchezea kabla hatujagusa kwenye issue ya VAR.
hiyo ipo.
VAR inaweza kuwa ni project ya muda mrefu. Si ndivyo? Ya baadaye.
Yeah.
Lakini eneo la kuchezea ndilo ambalo linapigiwa sana kelele.
Sasa ipo hivi.
Juzi mechi gani imeisha juzi hapa afu baada ya hapo taarifa ikatoka kwa umma.
Ipi?
Tabora United dhidi ya nani?
Tabora na Dodoma Jiji ya viwanja.
Na Dodoma Jiji. Ali Hassan Mwinyi ile game.
Yeah.
Lile eneo. Tunarudi wiki chache zilizopita kwenye ranking sisi tupo 4 Afrika.
Na kuna game msimu ilikuwa Tanzania Prisons na mechi moja ilipigwa Sokoine.
Sokoine Mbeya.
Ya sikumbuki ilikuwa Tanzania Prisons na nani, lakini game ya Sokoine uwanja ulikuwa mbovu mno.
Ile issue ya nyasi kwanza zilikuwa ndefu.
Ilikuwa ni Ken Gold, zilikuwa nyasi ndefu sana.
Nyasi zilikuwa ndefu. Yeah.
Zilipigwa, ilikuwa Ken Gold, eh?
Yes.
Games zilipigwa back to back. Kuna mechi ya championship imepigwa Mbeya City
Yeah.
Jumamosi kulikuwa na Mbeya City na Mtibwa
Yeah.
na Mtibwa Sugar,
Sugar.
Yeah, scenario hiyo Jumamosi na Jumapili kwa kuna mechi ya.
Jumapili ika ina mechi, ilikuwa ni sare Mtibwa na Mbeya City.
wale wamegawana alama. Yeah. Na Mbeya City.
Jumapili ndio ikawa hiyo mechi ya Ken Gold.
Wote tukaona pitch ilivyokuwa. Kwa hiyo hii ana hoja ya msingi Nsajigwa.
Sasa
Yeah,
Tuboreshe eneo kwanza la kuchezea.
kwenye viwanja ndio eneo la msingi kwa sababu tukisema twende kwenye VAR, VAR ina matakwa mengi mno ambayo labda yatakuwa na gharama kubwa kuliko hata hii eneo la kuchezea. Changamoto yetu kubwa ya kwanza kwenye ile eneo la kuchezea ni eneo ambalo kwanza tu Halitokupa description sahihi ya tukio hata VAR ikiwepo. Leo tunaongelea goal line. Kuna goli amefunga hapa Ken Gold na Young Africans.
Ile la Selebons.
Naomba nisiitem kama goli, niseme niitem tukio. Tukio la Yanga against Ken Gold. Msimu round ya kwanza
Yeah.
Ah, okay.
alifunga, alipiga ule mpira, alikuwa ni Herbert Lukindo.
Ameturukia napiga kichwa.
Ya ule mpira alipiga kichwa kagonga mwamba, ya unampita Diarra nyuma unatoka.
Unampita nyuma nini Djigui Diarra.
Mpaka dakika hii kutokana na namna lile eneo lilivyokuwa limekaa, ukiangalia tu ile touchline, kuna eneo imeingia ndani, kuna eneo imetoka nje, huwezi ukapata description sahihi huu mpira uliingia ama hukuingia, kwa sababu tu eneo la uwanja. Labda kungekuwa kuna picha ambayo imenyooka, let's say ingekuwa labda Azam Complex, ingekuwa labda KMC hapo, ingekuwa labda Benjamin, kidogo ungekuwa una usahihi kwamba no, huu mpira either uko nje ama huu mpira umeingia wote. Lakini kutokana tunayo changamoto kwamba namna ambavyo tu uwanja, vipimo tu vya uwanja vilivyokaa, hutakuja kupata majibu sahihi. Kwa hiyo VAR inaweza ikaja tukaitumia kwenye ligi yetu, ichukue VAR tuipeleke pale Sokoine. Kuna matukio yatatokea, tutailaumu tena VAR kwa sababu tu pitch ilivyokaa huwezi ukapata vipimo sahihi. Pitch tulivyokaa huwezi ukapata description sahihi. Kingine kwenye VAR labda unajua watu wanaweza kaisa labda VAR tu ni kamera zile za mrusha matangazo.
Ndio.
Hapana. VAR ni series ya kamera zaidi ya 20. Yaani kila engo uwanjani lazima iwe na kamera yake. Tukiwa wa kweli hapa, viwanja vyetu havina hizo stand za kuweka kamera 20.
Kwa hiyo vitakuwa vichache maana yake.
Hatujafika huko. Chache mno. Yaani tutapata engo ambazo labda ni hizi hizi ambazo tunaziangalia kwenye TV kwa kutoka kwa mrusha matangazo.
Yes.
Ama kama kutakuwa kuna ongezeko, itakuwa ni maongezeko kwenye maeneo machache mno. Kwa hiyo hatutawahi kuja kupata engo zote za tukio. Kuna tukio litatokea, mfano ile tukio la Mkombozi na Ateba.
Derrick, yes.
Yes, labda tutapata tu engo moja kwamba engo ya mbele labda na engo ya pembeni. Lakini ili kujithibitishia, mwamuzi anahitaji engo zaidi ya 4, 5 mpaka 6. Sometimes kuona tukio fulani limefanya vipi, tukio fulani limefanya vipi. Kuna kitu
Hivi kwenye ile engo ya siku zile manake nyuma ya goli tungekuwa na kamera nyuma ya goli.
nyuma ya goli, labda nyuma ya goli au kamera ambayo iko proportional kabisa na tukio zile za offside.
Na tukio okay.
Kuna tukitoa tu hizo kamera kwa ajili ya matukio, kuna kamera special kwa ajili ya offside. Kwamba engo ya offside. Sometimes offside haionyeshi tu ile aliposimama linesman. Offside kuna muda inahitaji wide angle kujua je, kuna mchezaji mwingine mbali kule alikuwa kwenye eneo la kuotea, kama ndio ama hapana hivyo. Kwa hiyo kwangu viwanja vyetu tu havikidhi uwepo wa VAR. VAR unahitaji VAR room, uhakika wa umeme ambao utaproduce hizo VAR ziweze kufanya kazi. Then cha juu zaidi, tukitoa tu hivyo viwanja vyetu, tunahitaji wataalamu. Leo tunazungumza kuwa na VAR kwenye ligi yetu, ndio kwanza tupo kwenye mafunzo.
Ndio.
Tuchukue hii VAR tukaitumie kwenye dabi. Kama kuna kila sema kila kitu kina hatua yake. VAR ukiitumia kwenye dabi kama hatua yako ya kwanza, blunders zitakuwepo tu. Na ndio maana hata wenzetu waliotutangulia pale watakapokuwa na introduction ya teknolojia huwaga haitumiki kwenye mchezo mkubwa kwanza.
Itakuwa nyingi sana.
Trial ya teknolojia yoyote ile huwa inatafutwa mchezo ambao yes ni wa ushindani, lakini unakuwa ni mchezo wa kawaida kabisa, kwamba hata ikitokea kuna tukio tata, mashine zimegoma kuonyesha, itakuwa fair. Goal line technology imetumika.
Kama walivyofanya kwenye mechi ya Aston Villa juzi na Cardiff kwenye FA, maana unajua Premier League wao walikuwa bado hawaja introduce ile automatic offside na system, kwao wakaona wajaribu kuitumia kwenye mechi ya Villa na Cardiff
Yeah.
Yes.
juzi hapo.
Goal line technology kwa mara ya kwanza imetumika 2012. Goal line technology ilitumika kwenye mchezo ulikuwa ni wa FC Cologne dhidi ya Bayer Leverkusen 2012. Mchezo fulani ambao uko very moderate Bundesliga. Ikaja VAR inatumika kwenye first professional game, ulikuwa ni mchezo unaowahusu Bayer Leverkusen tena, sikumbuki na timu gani, lakini ulikuwa ni Bayer Leverkusen unawahusu ule mchezo.
Huu wa juzi huu.
No, 2016 naongelea VAR 2016 VAR inakuwa introduced.
16 wazungumzie. Okay.
Ni mchezo fulani ambao unao ulikuwa moderate. Leverkusen namzungumza hapa si huyu sasa hivi. Huyu sasa hivi wa moto. Yule alikuwa wa kawaida kabisa. Timu fulani ya wastani kabisa. Ndio mchezo wa kwanza ambao tuna introduce VAR. Sisi tukisema mchezo wetu wa kwanza ku introduce VAR ni Simba na Yanga.
Huo ni wadabi.
Nimerudia tena kauli kwamba hakuna wataalamu wa kutosha kwenye taifa. Inaweza ndio kwa mara ya kwanza tunaitumia, blunders zitakuwepo. Hiyo blunder itakayotokea with VAR, tukijumlisha uhalisia wa maisha yetu hapa, watu watavunja viti pale wapigane.
Okay.
Kwa hiyo kwangu kutumia VAR sasa hivi sio muda sahihi na haitakiwi kuwa hata kabisa kwenye vipaumbele vyetu labda vitatu ama vinne, labda kipaumbele cha tano kwa tena miaka mitatu inayokuja. Cha kwanza tu focus na viwanja.
Na kingine hapo kabla ya kwa Eben na katika harakati za kutaka kutokuruka stage pia lazima ugundue shida ni ipi.
Okay, Eben,
Kwa sababu huwa kuna tuhuma zinatajwa hapa, si waamuzi amefanya hivi, mara huyu kachukua hela, huyu kafanya hivi. Kama hizo shida kweli zipo, hata ukileta VAR bado matatizo hayataisha, kwa sababu mwisho wa siku mtu anaweza kaona na ataamua. Lakini kama jambo lake sitaamua yeye anachokipanga.
Okay.
Kwa hiyo pia haya mambo kama yapo pia anatakiwa kuyaseto kwanza, yaishe, baada hapo ndo tuje na usaidizi wa teknolojia.
Okay. Hivi matatizo yetu si ni basic sana
Sisi
ambayo maybe saizi ukiona hizi kozi za mambo ya VAR ama video assistant referees zinafanyika, hushtushwi, unasema hiki ni kitu ambacho inabidi tukipe kipaumbele before issue ya pitch.
Ya, kwa sababu kama tunaimba kukua kwa ligi. Kukua kwa ligi sidhani kwamba ni jambo tu la ndani ya uwanja au mpira unaochezwa. Kukua kwa ligi pia kunajumuisha mambo mengi. Ya, inaweza ikawa pia miundombinu ambao sasa ndo kama hiyo mpaka leo ni kitu ambacho tumekuwa tuna dream of, lakini bado tuko kwenye process ya kuhakikisha kwamba tunaenda kukifanikisha. Na unapoongelea kwa mfano hii issue ya VAR, kwanza tukiwa tuangalie tatizo kubwa hapa nchini ni lipi. Mareferees wamekuwa wanafanya makosa ambao binafsi mimi naamini yanaweza kurekebishika kirahisi sana. Kwa sababu ukiangalia moja ya decisions ambazo zimekuwa ngumu sana kuinterpret, fouls, offsides, imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa marefari wa hapa nchini. Yaani issue inahusu foul, kwamba hii ni foul, hii ni contact labda ya kawaida ambao refa anaweza kapeta, unakuta inawekwa foul.
Hii ni serious.
Nyingine ambao unakuta pia ni contact ambayo ni foul kabisa. Kwa mfano mechi ya dabi ya msimu uliopita, Simba anacheza na Yanga, unaangalia kwa mfano mtu kama Kibu, fouls ni msimu huu ya sorry, msimu huu fouls ambazo kwa anachezewa regularly, Serious kabisa, ambao unaweza kuona zikahatarisha hata afya ya mchezaji, lakini unaona mwamuzi anakwenda.
Yes. Ambazo ni serious kabisa.
Ni vitu ambavyo vinaweza vikarekebishika kwanza personally. Sasa kama tunawaamini hao wao ambao haya matatizo ambao ni personally yanawasumbua, tunawapeleka kwanza kwenye level ya juu, nadhani sidhani kama tutakuwa tumetibu yale matatizo ambao ni ya chini kwanza, ambao umegusia ni basic, ili tuweze kufanya haya mambo mengine, kwa sababu kama refa anashindwa kutambua foul ni ipi, anaiona hivi, sijui hata kama
Hivi manake hivi ni vitu ambavyo nazungumzia vya darasani.
hivi ni vya kawaida tu kwa mtu ambaye anasoma.
Kwamba twende darasani tujifunze tena turudi.
Yani nadhani kwa mtu yote ambaye anajua mpira ni vitu ambavyo ni basic. Sasa nina mashaka kama uwepo wa VAR ukiwepo kwa hivi karibuni na haya matatizo ambayo nayaona, unaweza ukasaidia kwa haraka haraka kile ambacho tumekiona. Kwa sababu mimi naamini VAR asilimia kubwa imekuwa ina save vile vitu ambavyo vimekuwa ni ngumu kuviona kwa jicho la kawaida.
Of course, yeah.
Kuna angles of offside ni ngumu kuona, lakini kuna matatizo yanafanyika ligi yetu mpaka unaona watu wengi wananyosha mkono kwamba sijui penalti ya wapi. Sio kwamba hawaoni, yani unaona kabisa ni maamuzi ambayo mwamuzi anaona kabisa kwamba kimefanyika kitu fulani, lakini yeye kuinterpret kwamba hii ni penalty, hii ni fouls, ni offside. Tena hususan ni fouls na offside imekuwa ni matatizo ambayo yamekuwa yanajirudia daily daily, na sio tu kwa Simba na Yanga, hata kwa timu nyingine wamekuwa wanakumbana nayo kila siku kila siku. Kwa hiyo mimi nadhani kama tunataka kutengeneza kitu ambacho ni kizuri, tuanze na vitu vya chini kwanza, kwa sababu kama unaweza kutengeneza hivi vitu vidogo, watu wajue sheria za mpira, mambo hivi mbili tatu, tutengeneze bunch ya watu ambao wanaujua mpira, ili hata tukiwa na VAR kama hivyo ni rahisi wewe kwenda kuinterpret hizo sheria, kwa sababu tayari hivi vidogo vidogo unavijua. Sasa itakuwa ni ajabu kama una VAR alafu still bado unashindwa kutambua hivi hii ni foul, hii ni offside.
Yeah.
Tutarudi kule kule kuendelea kulaumu waamuzi. Kwa nadhani darasa liendelee zaidi ya hapo.
Lakini tumekaa hapa Wakanda wote tukakubaliana hizi issues za foul sio kwamba hawajui.
Brain, kuna muda utafsiri wa sheria ni changamoto.
Kwamba ikiwa inaonekana sasa ni
Yaani tukitoa tu kuliona tukio, mwamuzi analiona lakini analitafsiri vipi? Kuna mechi moja ya JKT nakumbuka tulikuwa tunaangalia wote siku ile pale. Imepigwa back pass.
Yes.
Beki kampigia back pass kipa wake.
Okay.
Kipa kadaka kwenye 18.
Goalkeeper yupo ndani yani.
Yupo ndani ya 18, kipa kadaka. Mwamuzi akauchukua ule mpira akaweka nje, tena akaiweka direct free kick.
Yeah, of course.
Sheria haisemi hivyo. Sheria inasema back pass indirect free kick kwenye 18. Kama ni mazingira ambayo goalkeeper aliyefanya kuexaggerate labda kwa makusudi sana, unampa na kadi ya njano.
Of course.
Lakini kama ni kwenye scenario ya kawaida tu, hakukuwa na pressure yoyote kutoka kwa mpinzani, unaliacha tukio, unaweka tu indirect free kick. Hilo ni tukio la kwanza. Tukio la pili, goalkeeper kadaka nje ya 18.
Mchezaji anaenda kufunga Namungo dhidi ya Azam.
Namungo dhidi ya Azam.
Kipa kauzuia mpira kwa mkono akikusudia kuuzuia kwa mkono. Mwamuzi kafika kaweka foul bila hata kadi. Sheria inasema mchezaji mwamuzi na mwamuzi alikaa kimya.
Mchezaji ndo anampressurize sasa mwamuzi. Huyu amefanya hivi bwana.
Mwamuzi alishindwa kutoa kadi mpaka anaenda kuitwa na fourth official. Fourth official amemwambia bwana ile ni kadi. Tena sheria inasema ni straight red card.
Maana ni nje ya penalty box.
Ni nje ya 18.
Na of course, yeah.
Alienda akampa kadi ya njano. Hiyo changamoto nyingine.
Kuna goli pia la Pamba lile. Kuna goli la Pamba na Azam raundi ya kwanza.
Ya Pamba na Azam.
Okay, Chamazi.
Foul inafanywa, foul amefanywa mchezaji wa Pamba. Unaacha advantage. Sijui kama atuelewe alifanya nini, lakini mimi nachojua foul baadaye ikaja ikageuka ikapelekwa Azam.
Azam.
Hasa ile haihitaji hata VAR.
Ikapelekwa Azam.
Yaani kwamba wewe kujua kwamba hii ni kadi ya njano, hii ni indirect free kick, ile inahitaji VAR. Ile inahitaji tu ni utashi kujua bwana sheria inasemaje, sheria fulani inatakiwa itafsiriwe hivi. Sisi waamuzi wetu ukitoa hayo makosa ya kibinadamu madogo madogo, labda huko kwenye offside wanakosea sometimes, changamoto yao ya kwanza ni utafsiri wa sheria. Yaani tukifanikiwa kuwa na waamuzi ambao utafsiri wa sheria ni straight bila changamoto yoyote, hamna Na mfano mwingine nakupa wa mwisho.
Okay.
Kuna game hapa Yanga na Dodoma Jiji. Golini alibaki central defender mmoja na Prince Mpumelelo Dube mbele yake.
Mmoja,
Kipa alikuwa mbele ya Prince Dube. Referee hakuacha kuweka offside kwa sababu sijui alizoziona yeye, lakini hakuweka offside, which kwenye sheria that is an offside.
Yes.
Kwa hiyo kwangu changamoto ya kwanza kabla hata ya waamuzi sijui kusema kwamba wanafanya makosa ya kibinadamu, labda tuwatafutie usaidizi wa VAR sijui nini, changamoto ya kwanza ya waamuzi wetu, turudishe waamuzi darasani wakajifunze vizuri kutafsiri sheria. Sio wote, japo kundi kubwa ambao nimelishuhudia mpaka sasa hivi wengi changamoto.
Ndio lilo feli.
Kuna faul alifanywa Ibrahim Bacca kama utakumbuka, Tanga.
Naikumbuka.
Kafanywa yeye faul, mwamuzi kaenda kampa kadi ya njano yeye.
Abel William huyo ndo kisa cha Namungo na Azam.
Ya Abel yes, Abel William. Faul kafanywa Ibra Bacca, mwamuzi kachukua kadi, kampa Ibra Bacca na faul kaipeleka kwao. Baadaye TFF akasema no, hii si kadi kwa sababu faul aje, wakaifuta.
Wakaifuta hiyo.
Kwa hiyo kwangu ni changamoto kubwa sana kwao binafsi kabla hata huu usaidizi ukija, kwa sababu unaweza ukaja usaidizi, kwa mfano hilo tukio la back pass, hiyo alihitaji VAR.
Of course.
Yaani hiyo ni tukio ambalo ni straight, unajua sheria inasemaje? Sheria inasema hii ni indirect free kick.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kumpa VAR bado, kwa sababu utafsiri wa sheria kwake ni changamoto, akarudi kule kule
Okay. Kwa hiyo wote kwa pamoja kikao chetu ndani, waamuzi warudi kwanza akasome.
mapema.
Yeah.